Alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo, na hii Ase2 TV online. Kama kawaida, bwana leo bwana, katika michezo leo tunazungumzia swala zima la michezo, na hapa nipo na wadau kama kawaida, nipo maeneo ya Gongo la Mboto. Nimekuja Gongo la Mboto huku ili niweze kupata mahojiano mawili matatu. Mheshimiwa leo nimeweza kumpata katika kijiwe chake, lakini kwa sababu ya usiku nikamleta hapa ili tuweze kuongea mawili matatu. Bila ya kusahau nipo na mwamba mwingine, sijajua yeye ni shabiki wa timu gani, umeona, au ana kitu gani cha kuongea, lakini kwa kutumia Ase2 TV online unaweza ukayapata vitu vyote kabisa. Cha kwanza ni salamu. Watanzania waga tunasalimiana kwanza habari za leo, alafu baadaye ndio tunaweza kuendelea na mambo mengine. Ndugu zangu Wachaga wanasema shimboni, Wasukuma wanasema mwangaluka, alafu Wanyilamba wanasemaga uleuliani. Hapa nipo na Mr. Habari mheshimiwa, mambo vipi bwana?
Sawa bwana, habari yako bwana. Sasa ngoja basi kwanza tueni, maana naangalia michezo yangu.
Unaongea michezo ya leo sio mbaya, ngoja niendelee nije na tayari, ngoja nisalimia na mwamba.
Eh, kwa naangalia. Sawa sasa. Eh, tayari. Eh.
Mambo vipi?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Amani mzee. Unaitwa Mr. nani?
Mi naitwa Sadati Majani.
Sadati Majani huyu P Funk au Sadati Majani Majani tu
Majani. Majani kama yani majani kama majani.
au Ida?
Ah ah. Majani yani majani ni jina la ukoo hilo.
Umeona eh? Sasa kumbe kuna watu wengine wanasema bwana mimi sijui majani, ngoja nikachukue mjani, lakini huyu ni Majani, jina la ukoo. Sasa nitakuja na nianze na Sadati au ni Faza upo bize nianze na Sadati?
Vyovyote vile bwana.
Ngoja nianze na Sadati.
Haina shida.
Sadati, wewe ni mpenzi wa timu gani?
Mi ni mpenzi wa Simba Sport Club.
Kumbe wewe ni mnyama yani.
Mnyama yani.
Mnyama. Sasa Sadati, nafikiri muda mfupi uliopita kama dakika 15 hivi au 20 tumetoka kuangalia mechi ambayo mechi ilikuwa ya vuta ni kuvute. Ulibahatika kuiangalia japo kidogo au uliisikiliza?
Nimeangalia mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho, wanasema A to Z.
A to Z.
Kwa hiyo ina maana umeiona Simba yako jinsi ilivyokuwa inacheza.
Nimeiona jinsi.
Ilikuwaje mpaka mkatoa sare aliyakuwa mlikopo tayari mshaingia katika mambo ya kushinda 90% mlikuwa mshashinda. Wapi mlifeli?
Cha kwanza tulichofanya tukafeli mpaka tukapata sare ya goli 1-1.
Angalia kamera yangu. Yeah.
Kwanza wachezaji, mfano beki, mabeki wanacheza wana pressure, yani wana pressure kama wanacheza na timu yani ya nje kubwa. Sijui shida ni nini ya mabeki yani.
Kwa hiyo maana wewe unalalamika kuhusu mabeki, na maana walikuwa na pressure kidogo,
Mabeki wamecheza kwa pressure sana, ndio imesababisha mpaka tukatoa sare.
kwa sababu goli lile ina maana muingiliano, yani tunaweza tukasema mawasiliano kati ya mabeki hususan Kennedy Juma ndio ambaye alikuwa ameenda ametuna pale na pamoja na golikipa Ayubu, si ndio? Ndio kitu ambacho kilichokuwa kwamba Kennedy amemgonga akaukosa mpira, mpira ukawa unaenda nyavuni taratibu.
Ndio.
Sasa kwa kuelekea mechi hizi za mwisho, wewe unafikiri nini labda kifanyike ili tuweze kwamba iweze Simba iweze kushika walau nafasi ya pili kama sio ya tatu?
Na hapo cha kufanyika ndugu yangu hapo ni kujituma tu kwa nguvu, yani tuendelee kusukuma, tusio na pressure kubwa hivyo, yani tujitahidi kwa hilo, timu isiingie pressure sana.
Timu isiingie pressure. Na unajua kabisa kwamba baada ya mechi hii inayofuata ni ipi?
Da, sina uhakika, ila itakuwa kama so, itakuwa Azamu naona.
Timu inayofuata ni Azam. Umejiandaa vipi na timu kuja kukabili timu ya Azam? Ukumbuke kwamba Azam ulimfunga kule Zanzibar kule katika Muungano. Wewe unahisi timu yako inaweza ikatoboa katika mechi hii ya ambayo inaenda inachezwa pale nini Azam Complex?
Tunaweza tukatoboa kwa Azamu, maana Azamu ni timu ambayo tunaijua vizuri inavyocheza, wachezaji wao kukamia ndio kikubwa. Tunaweza tukashinda kwa Azamu kwa sababu Azamu ni timu ambayo inacheza kikubwa na yenyewe, haikamii kama timu hizi zingine ndogo ndogo kivile. Azamu mimi nahisi tunashinda.
Okay. Sasa wakati naenda kwa mheshimiwa hapa, nataka nikirudi kwako, ukipewa labda na uongozi wa Simba, ukiambiwa uweze kuchagua wachezaji watatu wa kigeni na watatu wa Watanzania watatu wa nje na watatu wa ndani uwalete, utawachagua wachezaji namba gani? Na maana wewe ukinitajia tu kwamba nitaleta ukisema namba 9 nishajua hapo kwamba mtu fulani wewe umtaki hapo. Ukisema labda namba 3 najua namba 3 mtu fulani. Umenielewa hilo swali?
Nimekuelewa.
Nitarudi kwako, nataka uje uniambie wachezaji namba gani namba gani. Nakuja kwanza, vipi?
Ah, salama hali yako?
Una kifua au
Ah, hapana, unajua ukikaa bila kula kitu kidogo mdomo unachacha.
una chacha? Hapa naongea na mimi mzee Mr. Nani hapa?
Hapo unaongea na Mr. Majuto Ali Nguzo.
Ali Nguzo.
Au AKA Kunoike.
Konoweke mzee wa magari.
Ukifika wilaya ya Temeke huku, hii jina unaipata. Jina hii unaipata.
Kwanza nakuona unatabasamu sana, lakini pamoja na timu yako naona nyonge nyonge.
Haina shida kwa sababu sasa papai bovu liko shambani kwako ndugu yangu.
Au sio?
Huwezi kusema hili silitaki na kata mpapai, hapana. Utalisema tu bwana, sio hivyo natia dawa, sio hivyo natia dawa, mpaka inakaa sawa.
Okay. Moja kwa moja tuzungumzie. Mimi nafikiri naitwa Somebody kutoka Ase2 TV online.
Okay. Okay.
Sasa Faza, hapa tuzungumze kisoka kidogo.
Naam.
Tunaacha ushabiki, tunaenda kisoka zaidi.
Ndio.
Benchika ameondoka.
Ndio.
Muungano mmechukua kombe.
Ndio.
Leo mmetoa sare.
Ndio.
Mtani wako katika marudiano amekufunga 2-1.
Ndio. Ndio.
Tuanzie hapo kwenye ile 2-1, alafu tuende kule na katika Muungano, alafu tuende kwa Benchika.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ameondoka? Mtani wako wapi alikuweza? Kwa sababu nilikuwa sijapata nafasi ya kuwa na wewe muda mrefu.
Mtani wangu bwana amenifunga goli 2-1, lakini alikuwa na mashaka katika mechi hii. Mechi ya kwanza kanipiga 5-1.
Yeah.
Lakini mechi ya marudiano sisi tulijipanga vizuri. Vizuri sana. Wale mabwana wakawa na mashaka hapa leo tuliwapiga 5, hawezi kukubali tena kupigwa 5.
Ndio.
Ndio maana kwa kutawala wakatufunga sisi 2-1. Ile goli lingine la pili alifunga ule bwana nani sio anamuita Gwede sio. Sawa akashinda, lakini ukiliangalia kiuasili lile sio goli la offside tu ile. Ila kwa sababu ndio ishapitishwa na refa, hatuwezi kupinga.
Okay.
Hatuwezi kupinga tukapata mambo ya faini wala nini, sikisitokee, tumekubali, tumeendelea na mchezo.
Kiufupi mtani wako mwaka huu amekuweza.
Kashinda, akachukua pointi 6, goli 7.
Amekuweza yani
Ametuweza bwana. Nampa hongera, ametuweza mwaka huu.
Amekuweza.
Haina shida.
Okay, ina maana tunakutana mwakani.
Tunakutana mwakani, hasa kwenye ngao ya hisani tutakutana.
Okay. Twende Zanzibar. Kwa nini mtani wewe unahisi hajakuja kwenye kombe la Muungano?
Mimi nahisi yule bwana hofu. Akisema sasa hivi nishamfunga mara mbili mara tatu nitakuwa simfungi akubali. Alafu sisi kule tuna proposal kule Zanzibar. Tunakubaliwa, tunapendwa kule kama anavyopendwa, lakini upenzi kuna zitu mmoja zaidi, mmoja kwa down.
Kama baba na mtoto.
Kama baba na mtoto na watoto wake watano, lakini kuna mmoja anampenda.
Okay. Nampenda zaidi.
Ndio pale Simba Sports inakubalika mpaka Pemba.
Okay.
Nilitakaga Simba kuomba uwanja wa Gombani kwenda kucheza kule, lakini kidogo sheria ndo zimebana.
Unahisi katika mechi ya fainali kati uliocheza wewe pamoja na Azam, Azam ulimweza sehemu gani labda una voice?
Naam. Viungo, nilikamata viungo wake. Wanashindwa kuunganisha mipira kuleta mbele huko. Ndio pale tulipowini. Pale ndipo tulipowini. Lakini Azam alikuwa anakufa zaidi ya goli 3. Ila sasa washambuliaji wangu mimi wazito. Niliongea sio na mtu gani siku moja, kuna siku niliongea naye hapo, washambuliaji wangu wa Simba wazito.
Haya. Bwana, mimi bwana nilichojia leo kwako Mzee Nguzo Konoike, Benchika yuko wapi?
Naam. Naam. Ndio mimi. Benchika kaondoka.
Kwa nini?
Kaondoka akakuta pale ile timu hajaisajili yeye. Ile timu ya Simba Sports yeye hajaisajili. Alafu vile vile sitoshe Benchika kawataka wachezaji watano. Hao wachezaji watano bei yake sasa ile klabu ya Simba ndio bajeti yake mwaka mzima.
Subiri kwanza Mzee Nguzo, subiri.
Naam.
Hii Benchika kutaka wachezaji watano wewe umeitoa wapi?
Kwa kweli tumesikia katika Facebook humu tumeona yeye mwenyewe Benchi no mabinti yao bwana nani?
Kaposti nani?
Msemaji wa Simba bwana nani?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Kaposti yeye mwenyewe.
Tumeona kwenye simu, mimi nao simu hii hapa. Sasa sijui labda mtu aposti kwa wizi, lakini ukweli nimeona.
Lakini kuna taarifa nimesikia kwamba Benchika ameondoka, eti nasikia mkewe anaumwa. Sasa kama mkewe anaumwa na wale wajamaa wa Wa viungo, kocha wa viungo naye ndo anaenda kumchezesha nani viungo mkewe Benchika au na
Hayo ni maneno ya watu bwana, ukweli uko pale pale. Benchika kaondoka kashindwa, timu haifundishiki. Wale watu wazee, kwani tuongope bwana? Kitu kama kibovu sema kibovu.
Bwana, mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Mzee Ubongo, na hii ni Ase TV Online. Mzee huyu anatiririka. Haya ni maoni yake tu. Ni maoni yake. Sasa mheshimiwa, kwa hiyo unataka kuniambia Benchika ameshindwa, yani kavunja mkataba, hajavunjiwa mkataba.
Hajavunjiwa mkataba, kavunja mwenyewe. Benchika anataka kitu pale, nenda kafanya hivi. Sasa kile kitu wewe usikifanye alivyosema yeye, kizidishe mara mbili yake. Yaani cha kwake kiwe kibaya, wewe umezidisha kimekuwa kizuri. Benchika anakuambia kafanya hivyo, ufanye vile, unaharibu zaidi. Hata mimi nikiwa kocha, hata mimi ukiwa mwanangu mimi nakukataa.
Haya, vipi kuhusu swala zima la uongozi?
Haufai. Tokea umeingia uongozi huu vikombe vyote vimepotea. Tokea umeingia uongozi huu, wao majina mimi siwajui, japokuwa naipenda Simba. Lakini naweza kusema sijui nani, sijui mwenye nani, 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 sijui nani majina wa viongozi wa Simba.
Wajui nini? Kuna Mangungu, try again,
Hamna kitu. Wewe sema wote hamna kitu, sema wote hamna kitu.
Mo,
Huyo Mo anachukuliwa hela na viongozi. Tumepata hela kibao katika ile Super League ile timu 8 zile, 8 bora, bilioni 5 point fulani, tukapata bilioni 1 kwa mashabiki bora wa Simba.
Yeah.
Sijui zimemsajili nani. Nini ni bajeti ya Simba?
Kwa
Bilioni 6 zile. Lakini hatujui mpaka leo bilioni 6 zina nini ndani yake.
sasa kwani anausajili wachezaji nani katika timu?
Naam. Kocha anapendekeza watu, ndio nilikwambia pale, kocha anapendekeza watu wachezaji wake anawataka.
Ila nyinyi mna scout, kuna mtu anaitwa scout.
Kuna mtu anaita scout, lakini scout mwenyewe hayupo care, hayupo comfortable na ana maslahi yake. Pia hafai. Sasa kwani unaficha maneno bwana? Hafai. Narudia tena, hii ya tatu, hafai.
Sasa hapa
Hamna cha scout, hamna cha mwenyekiti, sijui nani Mangula, sijui nani Mangungu. Hamna huyo test again, test sijui tester.
try again.
Try again, hakuna huyo sio wao, wote hawa hatufai. Watu wetu timu yetu, tuondoe wachezaji wa nje wakae pembeni. Ile timu na wachezaji imesajili zaidi ya 30. Kwa nini hao wengine hawachezi tukawaona? Kama leo tumeona goli limefungwa zuri.
Na bala.
Na mtu alikopa hachezi barua.
Barua.
Kapiga goli zuri, yani kuzungusha mpira namna hii.
Kada.
Hata Ronaldo hajawahi kupiga hivi zaidi ya Beckham.
Yeah.
Yaani mpira baada ya kupita pale, haujapita pale, umezunguka hivi umerudi tena goli. Ndio tunataka tukamawali bwana. Wewe unaweka watu wazee. Unamwona leo huyu mtoto huyu mtoto beki wa Simba namba 2 nani anaitwa?
Pole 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 mzee nani pole. Wana Israel Patrick Mwenda.
Unaona mtoto anapocheza?
Yeah.
Mtoto anakwenda mbele, mtoto anarudi nyuma. Na kweli Kapombe kachoka. Na kweli maskini Kapombe hana kelele wala hatumi chochote kwenye maredio mitandao.
Yupo kimya.
Yupo kimya kabisa, ndio anavyotakiwa.
Lakini Israel Patrick Mwenda anauwasha.
Anauacha vizuri. Mpaka kocha siku hiyo amepata penalti mechi gani sijui ya Simba, akataka kupiga Onana, Onana akaambiwa subiri mpe udogo. Dogo kapiga penalti mzuri, kipa kaenda kule, goli imekia kule, safi. Sasa leo tunachezwa mpira kama huu umeshashinda.
Ila nyie Simba nyie baadhi ya mashabiki wa Simba na nyie vigeugeu nyie.
Ya nini sasa tunakosa?
Nyie vigeugeu. Unajua hivi unakumbuka kwamba siku ambaye Saido anakuja pale, mechi yake ya kwanza tu amepiga hat-trick, magoli haya matatu.
Ndio.
Mkashangilia, fresh kabisa. Sasa hivi vipi?
Tulikuwa tuna mfungaji, sasa alipokuja kwa tumepata magoli yale. Mfungaji kama yule pale Simba tulikuwa hatuna. Hata kipindi kile yule bwana bado alikuwa na matemato yake bwana Saido.
Okay.
Sasa Simba kaka muda gani sasa?
Haya, sasa mfano, kwani katika mpira anaocheza Mangungu au anaocheza wachezaji?
Mangungu anatakiwa atafute wachezaji wanaocheza ni wachezaji. Mangungu kama mwenyekiti wa kuongoza ile timu. Mchezaji akisema nataka hichi unampatia ili mpe motisha aweze kufanya vizuri.
Sasa Mangungu anatoa hela?
Hey, si ndio mwenyekiti wa timu? Mambo ya hela yote yanapitia kwake. Mambo ya mavuno yote kutapita kwake.
Hivi ngoja kwanza. Hivi unafahamu kazi ya Mangungu pale Simba Sports Club?
Naam.
Unafahamu kazi yake ni nini?
Mwenyekiti wa timu.
Simfungua kikao na mfunga kikao. Sasa yeye anasema.
Hapana, kuna vitu vingine akisiidhinisha yeye lazima vipite. Kama hivi sisi tupo wangapi wa Tanzania ambao sisi wapenzi wa Simba tupo wangapi?
Wengi tu.
Tumemsema Mangungu hatumtaki, akasema kauli moja tu, nimechaguliwa na wanachama.
Sasa mmemchagua nyewe wenyewe.
Tulimchagua kumbe bomu, hatukulijua. Ile ni nyuma ya pazia, ni bomu.
Okay, Mr.
Nguzo.
Nguzo, nitarudi kwako.
Okay.
Unitolee, yani unisajilie wachezaji watatu.
Hamna shida.
Wa nje watatu na wa ndani watatu.
Hamna shida.
Mimi utanitajia namba tu.
Hamna shida.
Sitaki nitajie mchezaji fulani na fulani.
Hamna shida. Hakuna tatizo, na wajua wote na kuchwana.
Okay. Okay. Mr.
Sadaka.
Sadati. Sadati, kwanza naomba uchangamke. Tumekuja hapa ofisini kwako. Saluni inaitwaje? Haina jina.
Hii ni saluni tu ya kawaida tushaizoea yani.
Mimi naijua hii saluni bwana Bwaga sawa alinitajia siku moja.
Haina jina sasa. Inaitwaje?
No name. Hapo mbele hapo no name hiyo aliandika.
Bwana, ukitaka kupendeza pendeza na njoo hapa kwa Sadati, kwamba unapiga mikato mizuri kabisa bila ya mbwembwe yoyote.
Yote.
Vitu, yani minyoo yote unaweza kuipata kwa kupitia hapa saluni kwa Sadati. Hata mimi hapa nimechelewa tu, lakini kesho ukiniona nimeshine basi Mr. Sadati mkono umehusika. Mwamba huyu hapa. Sasa nitajie wale wachezaji wako sita ambao wewe unawataka. Unaanza Tanzania, unaanza nje. Ukinitajia namba tu mimi najua mtu fulani humtaki.
Naanza kwanza na wachezaji wa nje.
Wa nje. Okay, namba
Watatu. Wachezaji
watatu au nikugee watano? Unataka wangapi?
wewe ni wote unataka.
Basi nje watano na ndani watano. Namba ngapi?
Namba 9.
Sawa, nishajua namba 9.
Namba 6.
Sawa, nishajua huyo namba 6.
Namba 3.
Namba 3.
Namba 3.
Sawa, nishajua.
Namba 11.
Sawa, nishajua.
Namba 10.
Na namba 10. Hiyo wapi hiyo?
Wa kigeni hao.
Wa kigeni hapo. Sawa. Twende Tanzania.
Nao namba 9 Mtanzania.
Namba 9. Sawa.
Namba 6 Mtanzania.
Sawa.
7 Mtanzania.
Sawa.
10 Mtanzania hatuna.
Sawa.
11 bado hatuna.
Tanzania. Bwana, umeona hiyo namba eh? Wewe hapo mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki kipendacho cha michezo leo kutoka hapa Ase TV Online, akitaja namba nafikiri ushajua namba 9. Hivi anacheza nani? Akili yako si unajua? Haya, akicheza namba, akisema namba 3, si unajua namba 3 Simba anacheza nani? Anasema vile vile uongeze namba 11 alikadhalika namba zote. Kuna chochote kile ambacho unahisi nimesahau unataka kuambia wapenzi na mashabiki wa Simba au na viongozi?
Kuambia tu labda kwenye uongozi wa Simba usipobadilika ule uongozi bado tutakuwa tunafuata tu nyuma hivi miaka yote.
Cha kuambia kwamba
wabadilishe uongozi, cha kwanza Uongozi sio
wabadilishe uongozi. au sio? Ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Mambo yaende vizuri. Uongozi ndio chanzo.
Leo katika mechi ya leo kati ya Namungo na Simba Sports Club, mchezaji gani wewe amekuvutia? Amecheza vizuri?
Balua kanifurahisha sana leo. Balua kacheza vizuri.
Watatu, nitajie watatu tu. Balua wa kwanza.
Balua, Ngoma, Shabalala wote wamejitahidi.
Watatu, Balua na Ngoma na Shabalala.
Wote wamejitahidi.
Okay, huyu anaitwa Sadati, ukipenda muite no name. Kwanza anasema no name, saluni hapa hair cutting no name. Kesho nikinyoa hapa nitakwambieni wapi nimenyoa hapa no name. Okay, bwana, hizi hapa tano. God bless you. Kwanza mwenyewe Mr. Nguzo au Konoiki. Ulisema Konoiki au nini?
Konoiki inajulikana Temeke mzima, wilaya Temeke mpaka Dar es Salaam mpaka kwa Airport International bandarini.
Kama chozi mzee unatoka mzee.
Lazima bwana, kwa sababu
timu yako inakukondesha.
500 nyingi kwenda kutoa kwenye banda, 1000 nyingi kwa sababu ili tunakuangalia kwenyewe mnaenda banda umiza, lakini pale kuna VIP na kuna local. Kwa mimi nakaa VIP bwana, natoa shilingi 1000 kuna kiti napiga 4.
Unagonga uladi mzee.
Nagonga maji pale fresh, nagonga soda fresh. Sasa leo unakwenda unategemea upate starehe, unaenda unapata mausi.
Ngoja nikuulize swali. Wewe ni shabiki wewe ni shabiki wa Simba Sports Club au mwanachama?
Mimi sio mwanachama wa Simba. Ila ni shabiki wa Simba siku nyingi sana.
Unataka kadi mzee? Kadi ya wanachama huna?
Kadi ya wanachama sina kwa sababu wamenikera sasa hivi. Siku za nyuma, miaka ya nyuma, nilijaribu kufuatilia kidogo mlolongo kwa mwingi. Yaani yote wanataka tu kamishna. Kadi nao unataka kamishna. Ndio watu tunazungumza tunahitaji.
Funika kombe.
Haya.
Mwanaalamu apite.
Sawa.
Nitajia wachezaji wako watano wa nje na watano wa ndani.
Watano wa ndani kuanzia namba 1 mpaka namba 5 wote wa ndani. Kwa sababu tunaelewana Kiswahili, Usije, njoo, sogea, rudi. Kipa anatakiwa hivyo si.
Ah, kwa hiyo na maana wewe unataka kuanzia namba 1
mpaka namba 5 wewe wa ndani.
Wewe wa ndani.
Ebana usije. Somba usije, tulia hapo hapo, huyu hapa anakuja kwa nyuma.
Yeah.
Uone nelewa.
Kwa maana hata ile goli la leo inawezekana lugha ilikuwa gonga na.
Lugha gonga na huku Ufaransa huku Kiswahili tofauti.
Habda stop.
Huku Arabi huku Kiswahili. Ndio stopping ya shida kubwa.
Okay. Wa nje?
Wa nje kule mimi nataka kuanzia namba 8, 9, 10, 11. Zote ziwe wageni.
Wa kuongeza, kwa hiyo ina maana namba 8,
9, 10, 11.
Namba 8, 9, 10, bado mmoja.
8, 9, 10, 11. Bado moja bwana. Namba 6, sawa sawa.
Na namba 6. Kwa kukusaidia hapa Messi.
Amesema sawa vijana bwana, sasa ndio maana kwamba kuna kuchoka. Sasa mtu kachoka unaangalia cheze. Sio unaona kijana kanikumbusha.
Okay. Una neno gani labda la kuambia wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club? Unahisi mimi nimelisahau?
Kama kuna uwezekano tukiongea sisi kama kwenye vyombo vya habari, wananchi wa Tanzania ambayo wapenzi wa Simba, uongozi wote utoke ili tupate maendeleo. Wanachama wa Simba na sisi wapenzi wa Simba tunazungumza fasaha kabisa, kauli thabiti. Uongozi wa Simba wote utoke, uje uongozi mpya ili tujenge timu. Kwa uongozi ule hata wachezaji uko nje hapa ndani hawatoweza kuja pale kwenye uongozi ule.
Usiku mwema.
Okay, nawe pia good night.
Bwana, mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Nilikuwa na Mr. Nguzo hapa AK Konoike. Pia kushoto kwangu huku nilikuwa na Mr. anaitwa Sadati. Sadati nilimuuliza saloni yake inaitwaje, lakini Faza huko akasema bwana, kuna siku alinong'onezea alisema no name. Bwana, mimi naitwa Somebody, nyuma ya kamera nipo na Sule, yeye ndio anashika hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane siku nyingine. Cha msingi ili uweze kupata mambo haya, subscribe channel yetu, comment, share, bila kusahau kutumia maoni yako kwa kupitia hizo namba ambazo unazoziona hapa.
Hii ndio Hii tumeipenda wenyewe Simba Sports, hatujapewa na mtu yote.
Tukutane siku nyingine na wakati mwingine. Usiku mwema.